Live.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, tupo na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana. Kwanza nakushukuru sana na niendelee kusema kwamba tunamshukuru na kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tunatambua wote wa Tanzania takriban miaka 60 ya uhuru, kwa mara ya kwanza tumepata rais mwanamke. Na sio swala la kupata rais mwanamke tu, lakini tumepata rais mwanamke shupavu, mchapakazi, mzalendo na ni kielelezo cha mafanikio ya wanawake wote Tanzania. Kwa kweli leo nimefurahishwa sana sana na shindano hili la Supadada. Litatusaidia kwa kweli kubadilisha mitazamo na kutambua kwamba kazi ya ndani ni kazi kama kazi nyingine yoyote, ni ajira kama ajira nyingine yoyote. Kwa takwimu ambazo tunazo kutoka Shirika la Kazi ulimwenguni kote mpaka sasa tunao hawa wafanyakazi wa ndani takriban kama milioni 67, lakini asilimia 80 ni wanawake, ni wasichana, ni masupadada. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata katika nchi yetu. Lakini hawa masupadada wana mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa. Na kama tunasema tumefikia uchumi wa kati, hakuna atakayebisha kwamba wamechangia nchi yetu kufikia uchumi wa kati. Utakubaliana na mimi, kwenye familia yoyote, kama hakuna utulivu ndani ya nyumba, hauwezi, kazi zinazofanywa nje ya nyumba haziwezi zikafanyika vizuri. Kwa hiyo hata mimi kama ni mfanyakazi, nina watoto, nina nyumba yangu, muda wangu mrefu nautumia katika ujenzi wa taifa. Ninahitaji kuwa na msaidizi nyumbani ambaye akiwa na utulivu na atanisaidia kutekeleza majukumu yake sawasawa, mchango wangu kwenye ujenzi wa taifa utakuwa ni mzuri na utakuwa ni wa kuaminika. Kwa hiyo ni mashindano kama haya yanatusaidia Watanzania kubadili mitizamo, kuithamini hii kazi ya masupadada wasichana ndani ya nyumba. Ni kazi ya muhimu na ni kazi kama kazi nyingine, ni ajira kama ajira nyingine.
Okay. Serikali ina mpango gani kurasimisha kazi za majumbani kuwa ajira rasmi? Kwa sababu tunaona changamoto ni nyingi zinazowakuta wadada wa majumbani, na ukizingatia jamii imechukulia sekta hii kama ni sekta ya watu ambao hawana umuhimu.
Kwetu sisi kama serikali, kwa kuzingatia miongozo ya Shirika la Kazi Duniani, kazi ya ndani ni sawa na kazi nyingine. Inatawaliwa na sheria za kazi tulizonazo. Sheria ya kazi na mahusiano kazini sura ya 300 haibagui aina yoyote ya kazi. Kwa hiyo kama serikali, kazi ya ndani ni kama kazi nyingine. Ajira ya ndani ya nyumba kama hizi za masupadada wasichana wa kazi ni kama ajira nyingine tu. Inatawaliwa na sheria hizo hizo tulizoziweka ndani ya taifa letu. Kwa hiyo kama ni swala la mikataba wanatakiwa wawe nayo. Kama ni haki za mapumziko, likizo na mambo mengine yote, wanatakiwa na hawa masupadada wapate kama wanavyopata wafanyakazi wengine. Serikali inaweka miongozo, serikali inatengeneza sheria. Kwa hiyo sheria na miongozo inayotolewa na serikali, waajiri ndio wanatakiwa waifuate katika kuajiri, lakini kuajiri lakini na kuwatunza wafanyakazi wao wa ndani. Lakini tumekuwa tukiona wakati mwingine kwa sababu tu ya aina ya kazi na tabia tu mbaya, hulka, mila zisizokuwa za maana na kujiendekeza tu kwa baadhi ya waajiri wa hawa masupadada. Masupadada wamekuwa wakinyanyasika sana kwa namna moja, hawana likizo, hawana muda wa kupumzika. Unamfanyishaje msichana wa kazi kazi toka asubuhi mpaka saa 7 usiku alafu anaamka saa 10 alfajiri? Hiyo sisi tunaita ni kazi isiyo na staha. Na sisi ndani ya serikali, lakini kwa kuzingatia miongozo ya ILO, sheria tulizonazo, tunataka kila kazi iwe ni kazi yenye staha. Mimi na msichana wa kazi nyumbani kwangu nimeishi naye miaka 23 kabisa.
Really?
Nimeishi naye miaka 23, amezaa watoto 5 ndani ya nyumba yangu.
Okay, hongera. I see.
Na ameniambia ataondoka kwenye nyumba yangu kama atapata mume wa kumuoa.
Okay.
Kwa hiyo wale watoto wote ni sehemu ya watoto wangu.
Ya familia yako. Okay.
Wanasoma wakiwa ndani ya nyumba yangu, wanaishi wakiwa ndani ya nyumba yangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama watu wote tukiwaheshimu na tukiwasaidia hawa na kuthamini mchango wa hawa wakina dada masupadada, nadhani kazi hii itaheshimika. Kazi hii watu wanafikiri ni kazi inayofanywa na watu wasiosoma. La hasha. Tunakokwenda sasa hivi, serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea na elimu bure. Kwa hiyo kuna uwezekano wa watoto wengi wa kike kufika form 5, kufika form 6, kufika form 4, kufika vyuo vikuu. Lakini hatutaki kazi hii ionekane ni kazi ya watu ambao Wa kiwango cha mwisho. Mtu yeyote anaweza kuifanya kazi hii. Ukienda nchi kama za Marekani, huko Ulaya, watu wamesoma lakini wanafanya kazi za nyumbani, wanapata mishahara yao kwa kuzingatia taratibu na sheria zilizopo, na inahesabika ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana.